Sasa mnasikia mambo iko vile ilivyo. Wakati tuliungana na William Ruto, walikuwa wameanza narrative, he's a lone ranger, anatembea peke yake. But we came in and changed the narrative and the equilibrium of the politics of Kenya. Na wale ambao walifikiri mambo itakuwa hivyo, they became part of my predicted casualties. Na sasa tuko na serikali. Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa kwa uongozi kwa miezi 5. William Ruto as our president has not rolled out any single budget ya serikali yake. He is still working with the remnants of the previous regime's budget. Budget yake ya kwanza itakuja later this year. Then you can be able to judge whether he's putting your money, your taxes in the right areas. Lakini wale wako na haraka, mnawajua. Unajua mtu akiwa mlafi, hata kama sahani yake imejaa, hataki yako ikuwe na kitu. Ameweka chakula mdomo imejaa, but his eyes are on whether you are also eating or not. Huko kwetu kwa Waluhya, mkibishana na mwenzako kwa msichana na yeye akushinde aende na huyo msichana, ukubaliwi kwenda kwa dirisha lake jioni kusikiza kwa nyumba wanafanya nini. Unakaa kwako utafute mengine. Sasa wale tulibishana nao hawakai tu kwa dirisha kusikia, wanagonga gonga ili kule ndani kazi isifanyike, na hii haikubaliki kwa sababu kura ilikwisha. We must give the winners time to work. And we had said as Kenya Kwanza, if they win, we will support them. If we win, we expect nothing less from them. Hiyo ndio siasa, hiyo ndio demokrasia. Nataka kuwaomba wananchi, focus on regenerating our country. Tuko na changamoto, kuna sehemu za Kenya zingine hazijapata mvua for one year. Our president has now an enormous responsibility to feed Kenyans, to fight bandits in the valleys, to ensure anateremsha bei ya mafuta, bei ya unga, bei ya mbolea, na mkulima apate soko ya mazao yake. Those are the things we want to focus on. And I've told President William Ruto, Winston Churchill said, you'll never finish your race if you stop to throw stones at every barking dog. Focus on your journey, serve the people of Kenya. And that's where your legacy will be.
Kenya Kwanza under its own affiliates are united under one party leader, and that is Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Na huyo ni rais wetu, tutaunga yeye mkono na ni party leader. Ya mwisho ndio nikaribisha governor. Mimi nimeona tu mambo kidogo hapa na pale. What I'm asking, tulienda kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka jana, tukachagua serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto. Nataka niulize mandugu zangu wale tulikuwa nao kinyang'anyiro, hata Biblia inasema wakati kuna mashindano ni kura ndio inaamua hiyo mashindano, na kura ikaamua rais wa Kenya wa tano ni William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Na unajua, nataka niwapee advice ya free tu, hata sitawauliza fee note, ya kwamba wakati hawa walikuwa nje, William Ruto, the foundation of the presidency of William Ruto was before the church. Alikuja akaomba mbele ya kanisa, vile ndugu yetu amesema, the foundation, and that is why serikali ya William Ruto haitatingizwa na mtu yote, kwa sababu serikali ya Ruto imejengwa juu ya kanisa na imejengwa juu ya maombi. Hata wakienda maandamano asubuhi mpaka jioni, waboikoti sijui something, waboikoti ule mwingine, Wakifanya hiyo boycott yote wajue kuwa serikali ya William Ruto si mtu ya kutishwa. William Ruto si kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa mtu ya Serelak. William Ruto ni mtu ya Mogorieta, ataendelea kuchapa kazi.
There is not going to be an escape route for a one person in this Republic of Kenya, and they repeated and continuously say that there is no escape route for Moses Masika Wetangula. Thank you so much because you got the escape route and now you are with us here, third in command of the Republic of Kenya.
Mnaona pesa yenu ilikuwa inabebwa na gunia. Pesa yenu siku za mwisho za serikali iliyopita ilikuwa inabebwa na gunia. Na when we do more investigation mtajua some of the money that was taken away by corrupt individuals ni ile ingelipa barabara za pending bills. The country size is suffering, tuko na 900 billion, near a trillion of pending bills. Nimeona newspaper has captured very well today kwamba one of the most affected areas ni road agencies, KeNHA, KeRRA, KURA, barabara zetu zote tumefanya for last 2 years, watu walipora mali na wakajitajirisha instead of kujenga mabarabara zenye ziko nchi yetu.